KASACO TV, we make it happen.
Yaani kuna kipindi hata nikosa mpaka muda kama na una nilijutia. Kuna kipindi hata bendi ya True Music inaanza. Tulienda sehemu, sasa nikasema tulienda sehemu gani, lakini tulifika sehemu tukapewa vitu, tukavifanyia kazi kweli, tukapewa hii ikifika saa 6 usiku mkaoge. Hivi.
KASACO TV, we make it happen.
Mambo vipi? Nafikiri kwamba anayeongea hapa ni Ushi Gang Ushbot Fashion aka TZ kutoka ndani ya headquarters za KASACO TV. Eh bwana, kama jinsi nilivyokuambia tunakwenda kupiga story na brother yake na Omama Dalton Gwiji almaarufu kama Mtumishi Majaliwa. Akwende kutuambia kwamba situation ilikuwaje na ikakawaje na mpaka sasa hivi ikoje. Au sio? Ile bila kusahau, na asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV, ili mradi kwa kujipatia kila update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Au sio? Bwana brother, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Au sio?
Milele.
Hivi labda watazamaji wa KASACO TV wangetaka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Zakaria bin Rafael, unaweza ukaniita Mfariji. Lakini kwa jina langu mimi kama Mungu alivyonituma, yani kwa kazi yangu naitwa mchungaji, yani na huduma ya uchungaji.
Huduma ya uchungaji.
Yes.
Labda tuzungumzie katika hilo swala au vipi? Nafikiri kwamba mdogo wako alikuwa ni mtu ambaye anaimba Bongo Flava. Kipindi hicho ulikuwa tayari ushakuwa mchungaji?
Hapo nilikuwa bado niko tu muumini wa kawaida, naenda tu kanisa nahudhuria nini, lakini bado imani ilikuwa haijakaa sana kwenye Ukristo. Yaani kuna muda hata sometimes naweza nikakumbushia mambo fulani ambayo niliyapitia, muda mwingine nayajutia japokuwa siyatamka mbele za watu. Maana kipindi bendi ya True Music inaanza, nyimbo ya kwanza True Music hata mimi pia niliimba. Nilikuwa kwenye ile bendi.
Au zi?
Yes.
Kwa tuseme kwamba ushawahi kuimba Bongo Flava?
Haina shida. Ndio nishagawahi kuimba hilo kitu, nikashuhudia, ndio naweza nikakubali. Kwa sababu kuna mambo ambayo tulifanyaga kwenye ile bendi. Sasa unajua kama mtu Mungu hajakwambia utafanya kile kitu, unaweza ukakifanya, lakini kuna roho tu itakukataza. Tukaanza kufanya hiyo issue, tulitoka nyimbo ya kwanza inaitwa Ye Bado. Ye Bado ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza True Music. Sasa baada ya kutoa hiyo nyimbo nikaamua niviache. Yaani kama vile nafsi tu ikanisuta tu ikaniambia huwezi kufanya hiyo kazi, haifanani na wewe, vitu kama na hivyo, nikaachana navyo. Wakaendelea kivyao, yani ndio kama hivyo jinsi ilivyokuwa mwanzo.
Nafikiri kwamba tunazungumzia swala zima la True Music au vipi, na umedai kwamba tayari ushawahi kuwa katika lile kundi la True Music. Kilichokufanya mpaka uachane nao ni kitu gani pale?
Yaani bendi ilianza ilikuwa kama vile ni vizuri tu. Ile nyimbo yao ya Demobele tulifanya mazoezi wote, lakini nikajikuta yani moyo kuna mbeti naenda ukatoa ile audio wala nini. Nikakataa mimi mwenyewe, nikamwita dogo nikamwambia dogo hivi kwa mimi kazi naachana nayo, maana kwanza naona kama vile nipotezea muda. Muda wa kwenda school mimi nautumia kwenye kufanya mazoezi ya muziki nini, wakati kuna mtu mwingine unaweza kaimba kitu lakini sio kipaji chako. Una force tu ili mradi tu maisha yaende. Ndio kama vile nikawa kama vile yani nafsi ikakataa kufanya ile kazi, ndio nikawa nimeisha kufanya ile kazi.
Nafikiri kwamba Omama ni mdogo wako au vipi? Katika familia wewe ni wangapi?
Mimi yani nikueleze undugu kidogo, mimi na Omama hivi.
Ndio.
Babake na baba yangu ni mkubwa na mdogo. Yani mimi katika familia yetu mimi ni wanne. Yeye katika familia yao ni wa pili, lakini mimi ni mkubwa kwake. Yes.
Okay, nafikiri kwamba wewe ni ndugu yake au sio? Na umeishi naye au vipi? Nafikiri kwamba Omama ametuelezea mambo mengi sana ambayo yalipitika, sawa, na alikuwa ni mgonjwa sana. Kwa hiyo lazima tuzungumzie katika swala nzima la ugonjwa, kwa sababu mpaka aje apate utukufu kama huu hapo kuna mengi sana ambayo amepitia ambayo labda hawezi akayaongelea yeye kama yeye au vipi? Kwa hiyo ili swala limekaaje katika swala nzima la ugonjwa? Ilikuwa kuwaje na mpaka sasa hivi ikoje? Na lile swala ambalo alidai kwamba alikuwa ni mchawi, na wewe pia tayari ulikuwa umeshajumuika nao katika swala nzima la lile kundi la True Music au vipi? Kwa hiyo katika lile swala kwanza la uchawi au vipi, na kuchukua nyota za watu, ulikuwa unalifahamu au ulikuwa ulifahamu, na ilikuwaje mpaka ikawa ipo hivyo?
Naweza nikasema kuna machache ambayo niliyafahamu na kuna machache ambayo mimi mwenyewe niliyapitia. Lakini muda mwingine ukikaa unafikiria unaanza kujutia. Kipindi bendi la True Music linaanza mwanzo, ngoma ya kwanza ndo watu wanaanza kutembelea kwenye vyumba vya madawa madawa, vitu kama na hivyo. Yaani kuna kipindi hata nikosa mpaka muda kama na una nilijutia. Kuna kipindi hata bendi ya True Music inaanza, tulienda sehemu, sasa nikasema tulienda sehemu gani, lakini tulifika sehemu tukapewa vitu, tukavifanyia kazi kweli, tukapewa hii ikifika saa 6 usiku mkaoge. Hivi vingine mkajifunge kiunoni, vitu kama na hivyo, tukavichukua vile vitu. Sasa ilikuwa kama vile Jumamosi kesho Jumapili, usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ndio ikawa ni siku ya kufanya hivyo vitu. Na hapo mimi nilikuwa ni kawaida yangu kweli naingia kanisani. Nikawa hiyo mida saa 6 nimeoga hiyo dawa, Ile nyingine kiunoni nikajifunga. Sasa ikafika asubuhi ni muda kwenda kanisani. Nikasema, "Ee Mungu wangu, nitafanya nini? Mimi nikikataa kwenda na hichi kitu kanisani nitakuwa kama vile naharibia wenzangu, nitakuwa kama vile navunja sharti, hata wale wenzangu wakifanya kitu kule itakuwa havina maana." Nikaona cha kwanza nitanguliza maombi, nikamwomba Mungu, Mungu naomba uniwezeshe niende kanisani, usiendi kuniaibisha mbele ya kanisa, maana kitu nilichokuwa nacho ni kitu cha aibu kuingia kanisani. Kwa hiyo hicho kitu nakijutiaga maishani mwangu, nikajiforce, yani nilikuwa kanisani yani sina amani, kuna muomba tu Mungu asiniaibishe. Kwa sababu nilikuwa na kitu kibaya. Nikaona hata kile kitu nikikiacha nyumbani nitakuwa naharibia wenzangu masharti, na kila mtu ana malengo yake kwenye kazi yake. Ndio nikaenda nayo hivyo hivyo, nikakaa nayo kanisani, yani hiki kitu nakijutia Mungu sana. Vitu kama na hivyo. Alafu nilivyotoka nikavitoa. Baada ya kuvitoa mimi nikawaambia mimi kuimba naisha na nini. Niliamua tu kufanya hivi kwa sababu nisivunje masharti yenu, nije niwaabishie vitu vyenu ambavyo mnavitegemea. Ikawa ni hivyo yani, ndio nikaisha kuimba. Na kuhusu swala la magonjwa, yani nilikuwa niko nyumbani kipindi nilikuwa nakaa, nilikuwa mu AN kwa mangu mdogo pale. Nikasikia yani mabari kutoka kwenye vinywa vya watu tu wanasema eti mdogo wako hapo chini mwefe. Yani na kama vile ni busazi, alianza tu kutuma akatupa simu, akatupa simu, begi akatupa, akaenda anakimbia. Nikashindwa kuelewa sababu ni nini. Sasa nikabidi nishuke nijue sababu ni nini. Kuja kumkuta akapa kumaombi hapa, hapo kanisa Winners hapa. Ndio nikamkuta pale. Yani alikuwa yani sijui kama pepo sio pepo, mara maneno ya watu, bangi, wengine vyakao vya madawa madawa walienda na ulizia ulizia ndio vinaanza kuwatoka. Sasa mimi sikupataga muda kuongea naye, lakini habari ambazo nilipata kwa familia. Yani mkuta dogo alikuwa anamaliza hata ndoo mbili za maji kwenye kunywa tu. Jiulize hizo ndoo mbili za maji zinaenda wapi? Wakati tumbo alivimba aliende wapi? Nikashindwa kuelewa sababu ni nini. Akakaa pale kweli maombi akamsaidia nini, wakamwombea ale akakuwa na kafadhali kidogo tena. Tukasikia hospitalini washamwashia hospitalini, tukawahi hospitalini kule, wakamweka pale dawa wakampa mashine, alikuwa yani alikaa kwenye moteri kuanzia kama ilikuwa ni siku nzima na masaa, mtu ako kwenye moteri. Tena akitoka pumzi inaanza kumsumbua kukata, maana ndo tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua sana, yani pumzi ilikuwa inamsumbua sana. Wakimtoa tu pumzi inaanza kumsumbua. Sasa ikabidi waanze kumweka weka tu pale hivyo, ili mradi apate kupumua uhai uonekane. Sasa tukaendelea kukaa naye pale, tunapiga story nini, tunauliza ulizia, yani alikuwa tu anaongea tu. Shida ilianza hivi, tulikuwa mpangilio wa kwenda Kongo. Sasa tulikuwa mpangilio wa kwenda Kongo, tushajiandaa mimi, Fisi, kusikia kama Follow aliahirisha safari akasema yeye ataenda, kama alisema tena siku nyingine. Sasa kama ni moyo ndio uliuma, kama ni pressure sasa ndio ilistuka baada ya kusikia habari, unajua kama mtu ashategemea kesho nitaenda sehemu fulani. Kwa mfano hata hao kwenda Ulaya hao, mnabandikwa Jumatatu ndio mtaenda, alafu msikie tu mmeahirishwa sababu ya kitu fulani, mmoja ni mgonjwa. Unaona kuna ile hali kama vile kustua moyo vile. Kama ndio ilivyomstua sasa ndio akawa vile, ndio hatujajua. Badala pale hali kazidi kabadilika hospitalini, kaona hakuna budi. Tushuke tena kwenye jumba la Bwana, tukashuka. Baada ya kushuka pale tena akaendelea kukaa pale maombi nini na nini, akawa afadhali, akapata ka ufadhali. Baada ya hapo nikamuona kipindi hapo nilikuwa nishamia nishaanza kasa huku nyumbani huku. Baada ya hapo nikasikia habari eti kesho, baada kama siku tatu hivi, baada ya kupata kafadhali, ile safari yao Kongo tena sikaendelea pale, ilikuwa imeahirishwa kwa sababu ya magonjwa. Badala pale tena nikaja kusikia, nilikuwa ninalala humu, maana tunachangia nyumba kwangu, ya kwangu hapa, ya kwake hapa. Sasa nikasikia mtu anakuja kumwamsha, ilikuwa kama alfajiri mida saa 11 hivi. Twende twende twende, nikashindwa kuelewa, huyu mgonjwa anaenda wapi mida hii, japokuwa ameshapata kafadhali lakini bado ni mgonjwa. Nikachukulia poa tu, labda kuna sehemu ambao wanaenda. Kuja kuulizia asubuhi, yeye hamjamuona Maja hapa, akaniambia eti Maja alienda Kongo. Akasema eti yani hivi kisi tu alipata kafadhali, ashaenda tena kupiga miziki, kwa nini asitulie kwanza? Nduksi walishuka Kongo. Kongo tukapata mahabari yenye ilikuwa kule, yani vilikuwa vinamtokea ghafla kwa ghafla. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea naye. Yaani akiwa hata yupo kwenye show, akitumia ile sauti kubwa kwenye kupanda ile, kutana tena pumzi inaanza kukata, moyo inaanza kumsumbua. Akatunziwa Baraka, kutoka Baraka akatunziwa Uvira, kutoka Uvira akatunziwa Burundi, mpaka tena alifika humu, kufika humu nako tena akafika hospitalini. Yaani kawa kuwa hospitali maombi, hospitali maombi, maombi maombi. Wakampeleka mpaka Nyamidao, wakampima, akaonekana kama alikuwa na ugonjwa kama ilikuwa 12 hivi.
Ugonjwa 12.
Yes.
Hivi labda ningeuliza swali, hivi mdogo wako ulikuwa unafahamu kama anatumia midarati yoyote ile au uwaga ni mtumiaji wa midarati yoyote ile?
Midarati labda unieleweshe, unajua
Midarati nikizungumzia katika swala nzima kama vile kuvuta sigara, bange hivyo yani.
ya naweza nikasema yani nikimbishia ni kama vile namkosea Mungu, lakini najua kweli. Ambayo sijawahi kumuona akivuta labda ni bangi tu, lakini pombe, sigara za kawaida, hii mashisha yenyewe nasikia sikia mashisha yote nilikuwa namuona kweli akiyatumia, lakini tu sofu hiyo bangi ndio sijawahi kumsikia tu akiwa anatumia.
Ndio.
Yes.
Kwa tuzungumzie katika swala nzima la hiyo nani hiyo mauchawi hayo au vipi? Nafikiri kwamba yeye alidai kwamba akasema kwamba kuna baadhi ya nyota za watu tayari kashazichukua au vipi? Ili swala unalizungumzia vipi au ulikuwa unalifahamu ukawa umekausha kwa sababu na wewe pia unaonekana kama ile ulikuwa unaambatana naye katika hayo mambo au vipi? Kwa hiyo ili swala wewe unazungumza vipi hapa?
Yani kwenye stage aliyoifikia ni kama mimi naweza nikasema sijawahi kufikia ile stage. Kwa sababu mimi nimekata ilikuwa ni kama vile mwanzo tu, nilikuwa bado sijafika sehemu wala mbalimbali, kama vile tulikuwa tungali naulizia sehemu moja.
Au sio?
Asi wengine hiyo nyingine hatua ambayo nimeifikia labda ni level ya juu ambayo mimi sikujawahi kuifikia wala hata kuisikia. Kwa mimi kuisikia nilisikia pale alipokuwa anatoa ushuhuda wake, ndio nilijua kwa kumbe dogo kuna zingine shortcut ambazo ameshazipitia ambazo tofauti ambazo mimi sijui.
Wanazipiga. Au sio?
Yes.
Bwana, nafikiri kwamba hayo ni maneno kutoka kwa brother yake au sio? Ndugu yake na Mtumishi Majaliwa au vipi, almaarufu kama Dalton Gwiji. Bwana, tunazidi kupiga story naye. Nafikiri kwamba watu wanadai kwamba hii ngoma ambayo alikuja kuitoa, sawa, mwishoni mwishoni hapa ya Bongo Flava, iitoe kwa jina la Tenja sio si Msukule Echwanda ya iendelee kwa jina la Echwanda, kwamba ndo sababu ikawa imesababisha moja kwa moja mpaka ndo ukawa mwanzo wa magonjwa yake. Ili swala unaliona vipi?
Hapana, siwezi nikashuhudia hivyo. Maana tu yani tuseme ni Mungu ndo anapanga. Yani ilifika ni muda yeye alijiingiza kwenye maagano yake na Ibilisi. Sasa ikafika ni muda, unajua ukijiingiza maagano na Ibilisi, inafika muda wake ambao sasa Ibilisi mwenyewe anataka kuchukue. Na kweli akitaka kukuchukua yeye, Mungu anaruhusu hilo, maana yeye ni mwenye haki. Unapofanya kosa yeye anaenda pale ni kustaki, ni shetani ni mstaki kwako. Basi unaona mtu huyu aliiba yeye, huyu mtu ni wa kwangu na Mungu anatembelea haki, yeye ndio ni wa kwako. Yaani pale alikuwa yani ni mfu aliyekuwa yani ni mwenye haki, yani alikuwa anastahili kufa. Yeah, yani pale ilifika shetani ni muda ambao shetani sasa anataka kumlipa yale mabaya. Alimpa mema lakini sasa ni muda wake wa mabaya. Ndio ikawa vile. Lakini sasa kilichomsaidia pale ni maombi nini, rehema za watu ambao wanaokoka. Yani unajua Mungu tunaweza kuwa tuko wapagani 10, lakini kupitia Mkristo mmoja tunaweza tukaokoka. Maana anajua nikimwangamiza huyu mpagani nitakuwa kama vile namkwaza huyu Mkristo. Ndio anakupatia yani kama ni kale kafadhili, sio hata neema, maana wao waamini hata kitu. Ndio anakupatia kale kafadhili kupitia ule Mkristo. Yani tusiseme tu kugusa huku na huku. Yani kile kilimsaidia leo mpaka leo anaishi. Sio eti leo, sio eti Mungu alimpenda wala nini. Kenye kilimzuia mpaka yeye asikufe ni kuona Mungu asiwaumize roho familia yake bale bana kwa mfano mama yake, japokuwa mimi nilikuwa sijaokoka sana, wachungaji nini ndio walikuwa washamhangaikia. Sasa kaona siwezi nikaruhusu afe, nitakuwa kama vile nawavunja moyo hao ambao wananitumikia.
Hivi kuna tofauti gani ambao unauona hapo zamani na mpaka right now katika lifestyle yake yeye Dalton Gwiji almaarufu kama nani Mtumishi Majaliwa?
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyokoka, maana amebadilika sana. Yaani unajua mtu akiwa kwenye mambo ya dunia haya anajikuta mtu mwenye brandi sana. Yaani kuna muda hata mimi nilikuwa nampigia simu mimi brother yake.
Apokei.
Ya, unasikia bro niko busy sana nitakupigia nini na nini, tuchati na nini. Sasa namuuliza dogo, haujafika sehemu.
Tuchat hapo hivi.
Sasa mbona na kiburi kinaanza mwanzo? Mbona unakutana sasa yani anatoa hata zile tamshi za busy busy, unakutana kauli ambazo anazitoa, anakuwa kama vile anaongea na mdogo wake kumbe anaongea na mkubwa wake. Yaani unamkuta ni mtu wa busy sana, hawezi kumwambia eti dogo fanya kitu fulani, yaani hata shughuli za nyumbani huwezi kumtuma, si ni star, utamwambia nini? Anagusa hela, hakuna shida, hata japokuwa hata hivi anagusa hela, lakini ile kwa kauli ya ubisho kwanza bado alikuwa angali nayo. Lakini hivi anakuwa simple kabisa, tunaongea, tunapiga story, tunaenda kwenye masomo ya Biblia tunasoma naye, tunaingia kanisani, yani anakuwa simple kabisa. Mungu amemfungua kabisa na kumuosha, amekuwa fresh.
Au sio, una kipi cha kuambia watazamaji wa Kasaco TV mpaka right now?
Ya, ambacho mimi naweza nikawaambia, yani wachukue mfano. Aliyekuwa nani amekuwa nani.
Aliyekuwa Dalton Gwiji right now amekuwa Mtumishi Majaliwa.
Yes. Na wao wachukue kama vile funzo. Unaweza ukawa yani unajitahidi na mimi, unajua hapa kambini nashindwa, yani sio kama nawatukana wanafanya nini, lakini vijana wanashindwa kujielewa. Zaidi sana management ndio zinasumbua watu. Unakutana na mtu, tuchukua hata mfano kama ameshashiba tu, anawaza naye kutunga na anajiita kuwa msanii. Yaani kuna unakutana hata kuna zingine linki zinakuwa hata aibu kuzifuatilia, maana unakuja kushangaa wanavyoviimba ni bure. Japokuwa wengine wanaimba vizuri, lakini tu tunaangalia tunaenda wapi. Kuna raha hapa duniani, kuna raha mbinguni, lakini sasa jitengenezie njia mwisho. Heri mwanzo kuliko mwisho. Yes, mwanzo unaweza kuanza vizuri lakini mwisho unamaliza vibaya. Na ndugu si alianza mwanzo vibaya hivi, lakini mwisho anakuja kumgundua kuwa Mungu yupo na anaweza kumaliza vizuri na Mungu atamsaidia atamaliza vizuri.
Hivi mpaka sasa hivi kwa Dalton Gwiji hivi ni kitu gani akiambiwa afanye aweza kafanya?
Kitu ambacho akiambiwa afanye anaweza kafanya.
Ya kwa upande wako kama ndugu yake.
Mimi sidhani kama nikimwambia jambo anaweza kabisha kama mwanzo. Yeah, yes, naweza mwambia hata dogo nisaidie kitu fulani wala nini na nini.
Anakusaidia.
Yes, ananisaidia kabisa.
Unyama ni mwingi sana.
Yes.
Bana, nafikiri kwamba hayo ni machache ambayo yametoka kwa brother yake na Dalton Gwiji almaarufu kama Mtumishi Majaliwa, au sio? Bana, kutoka kuwa msanii mpaka kuja kuwa mtumishi, kuna parefu hapo, kuna kipengele, au sio? Nafikiri kwamba umesikia maneno kutoka kwake na kila ambacho amekujuza. Ile bila kusahau kwenye mic nipo mimi Ushigen Ush Boniface aka TZ kutoka ndani ya headquarters za Kasaco TV. Nyuma ya kamera yupo mwanangu mtu mbadi sana Zedoni, au sio? Sharp mingi sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe katika kila siku inayoitwa leo, utakuwa tunapata kila update zetu ambazo tunazirusha na kuzipeperusha huko nchini YouTube, au sio? Ebane, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Bado tutazidi kupiga story na ndugu mmoja mmoja, au sio? Kwa leo tuishie kwanza hapa. Let's go guys.
Kasaco TV, we make it happen.